Wanasema kila siku ya kila siku, yani kila siku ambayo tunaiona au tunaikuta lazima kuna kitu kilitokea kwenye siku hiyo.
Mm. Ndio.
Sasa leo Agasti 21, sasa kuna matukio kadhaa ya kihistoria ambayo yalitokea hapa ulimwenguni miaka ambayo imepita.
Mm.
Inaweza kuwa tukio lilitokea mwaka jana, si ndio, 2024, ilitokea siku mwaka 1910 huko.
Mm.
Sasa baadhi matukio machache ambayo yanatokea kwenye engo ya michezo kwa jumla ya sports, nazungumzia kikapu, sijui nazungumzia baseball.
Ndio.
Sasa tarehe kama ya leo tarehe 21 Agosti mwaka 2016, sasa timu ya taifa ya Marekani yeye ilishinda medali ya dhahabu katika mchezo wa mpira wa kikapu wa wanaume kwenye mchezo wa Olimpiki ya Rio de Janeiro kwa kuifunga Serbia kwa alama 96 dhidi ya 66, huku ikumbukwe superstar wa timu hiyo alikuwa Kevin Durant.
Mhm. Mm.
Sawa, yeye alifunga pointi 30. Sasa siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, anasema tarehe kama ya leo na mwezi kama ya leo ndio tukio hili lilitokea.
Mm. Lilitokea.
Lakini huo kwa upande wa mpira wa kikapu. Lakini kwenye upande wa riadha mwaka 2016 tarehe kama ya leo na mwezi kama ya leo tarehe 21 Agosti mwaka 2016 hiyo hiyo, mwanariadha kutokea nchini Kenya Eliud Kipchoge yeye bwana alishinda mbio za marathon za wanaume katika michezo ya Olimpiki ya Rio de Janeiro kwa muda wa masaa 2 na dakika 8 na sekunde 44 akichukua medali ya dhahabu.
Mm.
Nikimalizia na sehemu ya mwisho kwa haraka haraka, sasa kwenye upande wa baseball tarehe kama ya leo tarehe 21 mwezi kama ya leo mwaka 1931, sasa Babe Ruth alikuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya Major League Baseball kufikia home run ya 600.
Mhm.
Sasa hiyo ndio katika matukio historia ya leo ambayo yashawahi kutokea siku kama ya leo miaka hiyo ambayo imepita.
Matukio ya historia. Mm.
Sijajua kwa hiyo kama kitu moja unakikumbuka.
Matukio.